Kuna mtu unakuwa na maswali unasema, hivi haiwezekani tu mimi nikawa tu na imani yangu, yani dini yangu ile ile pamoja. Haleluya, haleluya. Yani mimi nina imani yangu ile ile, ile ile imani yangu ile ile. Kwa mfano, kuna mtu anakuwa kwenye dini yake hiyo hiyo dini yako unaijua wewe, ambayo umezaliwa ukakuta baba yako anasali, mama yako anasali, ukoo wenu wote ndio kama dini ambayo inawalea, lakini ndani ya dini hiyo wewe ni mlevi, na dini hiyo haikukemei kuacha ulevi. Ndani ya dini hiyo wewe ni mchawi, na dini hiyo haikukemei kuacha uchawi. Wewe ndani ya dini hiyo wewe ni tapeli, na ndani ya dini hiyo haikukemei kuacha utapeli, na mambo mengine mengi ya namna hiyo. Dini ile inakufundisha tu kuyajua mapema maneno ya Mungu. Dini inakwambia tu namna hiyo, lakini haikuoni kwa habari ya kuikimbia ghadhabu ya Mungu. Sasa ukapita mahali ukakuta kuna wahubiri wanaohubiri habari za wokovu. Sema habari za wokovu.
Habari za wokovu.
Na nitakupatia mifano. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Nikodemo. Huyu alikuwa ni Farisayo wa nani? Wa Mafarisayo, mwalimu wa sheria kwa habari ya dini, mwenye kuishika Torati.
Amen.
Lakini amekamilika. Walikuweko watu, alikuwepo huyo nimemsema nani huyo?
Nicodemus.
Nani?
Nicodemus.
Nikodemo. Alikuwepo Nikodemo, mwingine alikuwepo Nathanieli. Mpaka Yesu anamuona anasema yes, Myahudi kweli kweli. Torati inakaa ndani yake, lakini hana wokovu, hana hila. Yesu anamshuhudia Nathanieli hana hila, ameishika Sabato, Torati iko ndani yake. Yesu anamuona anasema kweli Myahudi kweli kweli, Torati iko ndani yake, ameishika sheria Nathanieli, lakini bado alihitaji wokovu. Hebu sema alihitaji wokovu, kwa sababu wokovu sio dini. Wokovu sio kwenda kanisani tu kusali. Wokovu ni maisha na ukiri na kuhamishwa. Ndio maana Nikodemo alipomwendea Yesu akamwambia mwalimu, kumbuka yeye ni mwalimu wa Torati. Nikodemo anafundisha wengine kuishika Torati ya Musa, anawafundisha wengine kuishika Sabato. Nikodemo anafundisha. Sasa ikafika mahali akakutana na Yesu. Kumbuka Yesu alikuwa anaingia kwenye masinagogi na mahekalu. Masinagogi ni misikiti ya Kiyahudi na mahekalu yalikuwa ni makanisa ambayo yanashika Torati. Yesu alikuwa anaingia mle anafundisha, anaingia ndani ya nyumba hizo za ibada, anakuta kuna wagonjwa, Yesu anawaponya. Lakini makuhani na Mafarisayo na Masadukayo waliokuwa ndani ya zile nyumba za ibada walikuwa wenyewe wanaongoza tu ibada, hawafungui watu, hawatoi watu mapepo, watu wamefungwa, ila ibada zinaendelea miaka baada ya miaka. Siku yako ya kufa ikifika unakufa, wanaongoza ibada ya mazishi, unazikwa, unasaulika, maisha yanaendelea. Siku moja Yesu akaingia kwenye hekalu. Hekalu hili lilikuwa ni kanisa. Alipoingia akakuta mwanamke ambaye amepindana mgongo kwa miaka mingapi? 40, hawezi kujinyosha. Shetani amemfunga. Yesu akamponya. Alipomponya yakaibuka matatizo. Wakamwambia Yesu, kwa nini wewe huishiki Torati ya Musa, huishiki Sabato, wewe umeponya mtu na wewe utoke kwa Mungu wewe. Haya yalimtokea Yesu mara mbili. Siku hiyo hekaluni wakamtoa nje, wakaenda wampige mawe Wayahudi. Lakini mara ya pili ni yule kipofu ambaye Yesu alimponya tangu kuzaliwa. Huyu na Yesu alimponya nje ya siku, ndani ya siku ya Sabato akamponya. Wayahudi wakainuka wakamwambia, wewe kutoka kwa Mungu, ungalikuwa umetoka kwa Mungu ungalishika nini? Sabato. Kwa hiyo wakasema, wewe basi shukuru tu kwamba umepona, lakini yule atoke kwa Mungu. Na ndio maana unaona Yesu haaminiwi na Wayahudi hata hivi leo, japo anamkiri wa Kristo wa Mungu, ila mpaka kesho, mpaka Wayahudi hawaamini kwamba Yesu alitoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu gani? Hakuonyesha kuishika nini? Sabato. Lakini cha ajabu, huyu Yesu aliyekuwa anatuhumiwa kwamba haishiki Sabato, Yesu huyu huyu ndiye aliyekuwa anawaambia aje, mimi ni Bwana wa nini? Wa Sabato. Sasa ushangae.
Wayahudi wakashindwa kujipambanua. Yeye mwenyewe anawaambia mimi na maana, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye mkuu wa Sabato, anaweza kufanya chochote hata na alikuwa anatoa mifano mingi sana. Haleluya, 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 haleluya. Kama nampenda Bwana nisikie amina. Sasa narudi kwenye pointi yetu inayosema wokovu ni kuhamishwa, salvation is to be transformed. Unaona, Nikodem, nimegusa kwenye Sabato kwa sababu Nikodem alikuwa anashika nini? Sabato, na alikuwa mwalimu wa Torati. Hakuna ambaye angejivuna kwamba anaishika Torati kama hajafundishwa na nani? Na Nikodem. Lakini akamwendea Yesu kwa siri siri. Nikodem akamwendea Yesu akamwambia, mwalimu mwema, yani pasa nifanye nini nipase kuokoka? Hebu angalia, mwalimu wa Torati anayeshika Sabato akamwendea Yesu usiku. Maandiko yapo. Akamwendea Yesu usiku akamwambia, mwalimu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Yesu akamwambia, Nikodemu, nakwambia lazima uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili. Nikodemu akashangaa akasema, mimi na utu uzima wangu huu nawezaje kurudi tumboni kwa mama yangu na kuzaliwa tena? Yesu akamwambia, hakika hakika usipompokea mwana wa Adamu na kumkiri kwa kinywa kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakika hutauona wokovu. Biblia inasema Nikodemu akamwambia Yesu na kukubali na kupokea, akafanyika mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini? Kwa siri, kwa sababu alikuwa ni kiongozi kwenye Sabato, alikuwa anafundisha Torati. Kwa hiyo kanuni ya wakati ule, mkuu wa makuhani angeagiza Nikodemo afanye nini? Auawe. Angetengwa na sinagogi na baadaye angeuawa. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Kwa hiyo sasa naendelea, hakuna namna mtu anaweza kuokoka akiwa amebaki kwenye misingi ya imani isiyomsaidia kushinda dhambi. Utakuwa tu na jina la kuwa hai, lakini umekufa.